Ebana, mambo vipi? Wakati huu na muda huu basi nakusogezea tena taarifa zinazomhusu bosi kutoka katika lebo ya Konde Gang. Kwa hivi sasa bosi kutoka lebo ya Konde Gang amezidi kuwa na mazoezi makali sana katika moja ya gym anazofanyia mazoezi, lakini pia imempa uwezo mkubwa sana kufanya shows tofauti tofauti katika matamasha tofauti tofauti, na jinsi anavyozidi basi kuweka muonekano mzuri wa show, basi anazidi basi kuwa na mashabiki wengi sana wanaomshabikia kwa lengo tu la yeye kuwekeza na kupata pesa katika moja na mbili katika maisha yake ya kila siku. Hii ni show basi aliyoifanya Harmonize katika moja ya stage iliyoko huko Zanzibar. Sasa show hiyo basi ilijaza watu wengi sana katika moja ya stage. Yeye mwenyewe ndo alikuwepo, ni msanii pendwa ambaye alijumuika na wasanii wawili ambao ni Alikiba na Zuchu. Lakini show alivyoanza basi show ilikuwepo ina vibe dogo sana, lakini shangwe lake basi Harmonize lilikuwa la kutosha. Watu wanapenda kupari, watu wanapenda furaha na watu hawapendi kuwa na huzuni. Show hii basi ikampa umaarufu mkubwa sana huko Zanzibar. Itambulike kwamba Zanzibar ni kisiwa ambacho basi kina watu wachache sana, lakini moja kati ya show zinazofanyika kule basi wasanii wengi na watu wengi basi hujumuika ili kuweza kwenda ku make connection pamoja na wasanii wa bara. Tanzania bara tumejumuika na wasanii tofauti tofauti na wanafanya vizuri katika media na platform tofauti tofauti. Sasa yeye Harmonize alipofika katika stage, basi katika backstage alikutana na msanii kutoka Zanzibar ambaye katika kipindi cha nyuma alitesa sana kupitia mziki wake, lakini kupitia mziki huo basi wameweza kufanya jambo ambalo ni la kipekee sana. Harmonize kupitia nyimbo yake ya Single Again basi amezidi kufanya vyema na vizuri zaidi kupitia mitandao ya kijamii, na hivi sasa basi anazidi kuwavuruga na kuwatambariza watu tofauti tofauti waliokuwa wanashikilia nafasi ya kwanza kwa Tanzania kupitia ngoma zao tofauti tofauti. Ibana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now. Hii ni Harmonize News.